Yo, e bwana, kwa majina naitwa Stuart. Leo tuko na Alobo Vibe. Kwenye Alobo Vibe tuko na manager Young Kiss, manager 255 from Tanzania. Manager, anakuaje mwanangu?
Kama kawa.
Mishe zinakaaje?
Mnyama.
Kama kawaida.
Ah.
Na umekula fine tape.
Yeah.
Ehe.
Brandi. Bango linasomeka hiyo.
Vipi lakini ile issue ya fine tape iliendaje?
Mwenyezi Mungu alhamdulillah anasaidia.
Kwenye management yetu mpaka sasa hivi tuko na wasanii wangapi hapo tunahitaji kujua?
Ipi?
Management. Wewe manager bwana.
Ipi? Mimi ni meneja wa vitu vingi. Yaani management ipi ambayo unaongea, kwa sababu nafanya kazi na kina Kayumba, nafanya kazi na maproducer kibao.
Lakini twende kwenye music. Mimi nazungumzia kwenye swala zima la music.
Okay. Music. Ukiongelea kwenye music sawa, niko na wasanii soon tu hapa project kibao zinakuja. Tumeanza na huyu baba
Fine tape.
wa kampuni, maana mimi napenda kumuita baba kwa sababu baba watu wamemjua producer Mafia kwa sikio kubwa sana na wamemzingatia kupitia Kayumba.
Yeah, unaweza kuniambia kwamba ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka wewe na Kayumba sasa hivi mpo karibu, au ni issue gani ambayo imeweka ninyi karibu mpaka umeweza kuwa manager yake sasa hivi?
Kazi.
Alafu ni changamoto gani kama wewe kama manager ambazo unazipitia kwenye swala zima la tasnia ya muziki?
Changamoto zipo. Zipo.
Kama
Kwa sababu mziki ni kazi kama ilivyokuwa kazi nyingine. Sio swala la burudani, ni kazi, ni biashara kama biashara zingine, kwa sababu hakuna biashara isiyokuwa na changamoto.
Bwana, huyu ni manager Young Kiss wa 255, wanaendelea kutuambia kwamba changamoto wanazozipitia kwenye sanaa ya muziki, na pia ni manager wa Kayumba Juma. Manager, tunafanyia kwenye tukio sasa hivi
Tukio lipi sasa hivi?
ili hapa ambao umekuja kulinanilio.
Tukio la Fine Tape bado linaendelea. Mimi niwaambie tu wa Tanzania, ile album ni kali sana. Waipe sikio, waipe muda. Pia tutawa surprise kwenye mavideo makali, kwa sababu hawajamzoea kwenye hivyo, kwa sababu Kayumba sasa hivi ni mtu mwingine, ni amekuja kivingine. Ukisikiliza album iko full package, ladha tofauti tofauti zipo, katuchanganyia. Yaani Watanzania wenyewe wakae tu kwa kumpokea, wampe time, na naamini atafanya vizuri sana.
Unaweza kuniambia ni nyimbo gani kwenye Fine Tape ambayo wewe mwenyewe ukisikiliza unasema kwamba yes, kijana wangu ameimba?
I say, nikikwambia nyimbo ambazo ameimba, kwa sababu wewe nikikupa tu ile album usikilize utaondoka na nyimbo yako, na mimi nitaondoka na nyimbo yangu. Hata na yule director hapo ataondoka na nyimbo yake, kwa sababu album ni kali bro.
Sasa mimi nataka kuniambia nyimbo moja tu ambayo kweli ukikila, yani daily ukitembea unaisikiliza kusema kwamba nyimbo kweli inanigusa.
Aha, labda tu play hapa, tu play tusikilize na mashabiki zetu.
Hujatajia jina lakini.
Tu play.
Eh bwana,
Kwa sababu siwezi, naweza nikakutajia tu jina la nyimbo ukaona tu play. Kwa sababu nikikuona tu natingisha kichwa naona haya kitu kimekuingia.
Hem tu play tuisikie.
Sisi kiukweli formula yetu ilokuja mpya inaitwa tunapiga panapouma.
Eh bwana, twende studio tusikilize nyimbo.